Crazy Rocket now available on PMBet.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zangu mama pale, nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, rafiki yangu Mashimo. Nimemwona leo hapa na tunaonana mara nyingi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji yule, lakini na maneno machache sana. Hii ndiyo ambavyo Mungu anataka. Mungu atupe akili katika kila jambo, hakuna kukata tamaa. Wakati mwingine nchi hii hakuna ajira, ajira ni chache, lakini kazi zipo. Ubongo wetu ni kazi, namna ambavyo unawaza ndio kazi. Hakuna adui kwenye maisha. Adui yako mkubwa ni nini unawaza kwenye safari yako ya maisha. Tunapozidi kumshukuru Furaha kwa kuanzisha jambo hili ambalo ni muhimu sana kwenye maisha ya ninyi vijana. Na tukiona vijana wanastawi, sisi wazazi wao, sisi watu wazima tunamtukuza Mungu. Na ukumbuke kwamba vyombo vya habari ni mtu mrefu. Mtu mwingine ambaye si hana chombo cha habari ni mtu mfupi, mbilikimo. Kwa hiyo ni mtu mrefu, itafikia watu wengi na vijana watapata maarifa. Na apendaye maarifa, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Tunapata maarifa na mafundisho kupitia vyombo vya habari, kusoma vitabu, vyuo vikuu na mahali pengine popote. Kwa hiyo umeanzisha jambo la kuongeza maarifa na mafundisho, tupige hatua kwenye safari ya maisha. Na umesema furaha, tunahitaji maisha ya furaha. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Paka lipustiki, paka wanja, lakini moyo ukigoma na uso unagoma. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa jambo hili na kuwainua vijana na safari ya maisha. Na tunataka tuone watu wanaanzisha jambo kwa safari ya maisha. Hata kama hawapo duniani, sauti yao inabaki. Na Mungu akubariki sana. Tunakutakia mema, tunakutakia kustawi, kazi isonge mbele.